One SK News.
Katika kuboresha elimu katika halmashauri yetu ya Jiji la Mbeya, kwa upande wa mtoto wa kike, halmashauri ya Jiji la Mbeya imejiwekea mikakati ya kujenga hostel ili watoto wa kike waweze kuwa wanaishi katika maeneo jirani ya shule ili kudhibiti mimba pamoja na utoro. Hivyo katika halmashauri ya Jiji la Mbeya tumeanza kujenga hostel katika sekondari ya Lyoto ambayo tumejenga hosteli mbili ambazo sasa zinaendelea kujengwa. Lakini naomba nichukue nafasi hii kumshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutupatia fedha ambazo zimekuwa zinasaidia sana katika miradi ya halmashauri ya Jiji la Mbeya. Hata fedha ambazo tunajenga hosteli katika eneo la sekondari ya Lyoto nazo tumezipata kutoka kwa Mama Samia. Lakini pia namshukuru sana Mheshimiwa Dr. Tulia Ackson, mbunge wa jimbo la Mbeya mjini, kwa kutuendelea kutusimamia na kutupigania kuweza kupata fedha hizo, kwa kuwa fedha zinazojenga na hosteli katika sekondari ya Lyoto zimetokana na fedha za mfuko wa jimbo, ambapo yeye aliamua pamoja na kamati yake, badala ya kupeleka fedha kidogo kidogo kwenye kila kata, wakaamua kwamba fedha hizo ziweze kujenga hostel ambayo itakuwa inachukua watoto wengi wa halmashauri ya Jiji la Mbeya, especially watoto wa kike. Kama tunavyofahamu kuwa kata ya Lyoto ina watoto wengi sana pamoja na kata ya Ilemi na kata zingine zinazozunguka ambao wanasoma katika sekondari ya hosteli zile. Hosteli moja hadi ikamilike itatumia shilingi milioni 142. Kwa hiyo kwa hosteli mbili maana yake ni shilingi milioni 280. Sasa mpaka sasa tumeshatumia milioni 83 kwa hatua ambayo tumeiona tukiwa tunatembelea. Tumeona kabisa hosteli zote mbili ziko kwenye hatua ya lenta, na hosteli moja itakuwa na uwezo wa kubeba watoto 100. Kwa hiyo hosteli mbili zitabeba watoto 200. Wito wangu kwa wazazi ni kuendelea kutupa ushirikiano wa ujenzi pale, kwa sababu tunafahamu sisi kama serikali pia tunajenga miradi hii pamoja na wananchi. Tunaomba wananchi waendelee kutusapoti, lakini pia wasisite kuwapeleka watoto wao shuleni, hasa watoto wa kike, kwa sababu sasa kama halmashauri ya Jiji la Mbeya tunaenda kuandalia mazingira mazuri ya watoto wa kike kuweza kupata elimu yao.
Naitwa Mwalimu Nchimbi Augustino, mkuu wa shule Lyoto Sekondari. Tulipata fedha hizi mwezi wa kwanza milioni 83 za kuanzishia mradi wa ujenzi wa mabweni mawili ya wasichana. Kwa ujumla tumefurahia huu mradi kwa sababu unaenda kuleta ukombozi kwa watoto wa kike ambao wanapata shida na wanakuwa vulnerable pale wanapotembea umbali mrefu kuitafuta shule, na uwepo wao shuleni utawasaidia sana katika performance yao kitaaluma, lakini pia katika kuimarisha umahiri wao katika matumizi ya lugha ya Kiingereza, kwa sababu wakiwepo katika mazingira pamoja shuleni, maanake control na uwezo ule wa kufanya mazoezi katika matumizi ya lugha ya Kiingereza utakuwa ni mkubwa zaidi. Lakini pia kufanya mazoezi na kuwasiliana na walimu kutakuwa ni rahisi zaidi ili kuinua performance yao. Kwa ujumla tunaishukuru serikali kwa hili linalofanya kwa kuwaangalia watoto wa kike ambao ndio hasa waathirika wakubwa wa mazingira ya mambo ya kijinsia, hasa unyanyasaji wa kijinsia. Sasa kwa kuwaweka pamoja, maanake tunawatoa kwenye hiyo risk ambayo walikuwa wapambane nayo, kwa sababu wakiwa katika mazingira haya watoto watakuwa na watu na walimu pamoja na matron ambayo muda wote atakuwa anaangalia maisha ya hawa watoto, lakini pia kuwafanyia guidance na counseling ya mara kwa mara na kufuatilia pia hali ya afya yao. Hii itatufanya sisi muda wote tuwe na watoto karibu na kujua namna wanavyoendelea na kupata zile indicators pale ambapo tunaona wanataka kutoka nje ya misingi ile inayotakiwa ambayo ingewafanya basi waweze kupata huo ujauzito.
One SK News.